Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na wainjilisti wanafunzi 116 wahitimu programu ya uinjilisti wakati wa likizo ndani ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Vikao vya konferensi kuu vyakamilika kwa njia ya mtandao. Katika habari za kimataifa, shirika la ADRA lasaidia zaidi ya kaya 2500 katika nchi ya Haiti. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kurasini yatarajia kuanza ujenzi wa studio. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana amehitimisha huduma ya wainjilisti wanafunzi waliokuwa wakihudumu katika majimbo ya CTF, SEKI na ECT kwa nyakati tofauti. Katika mahafali hizo zaidi ya wanafunzi 116 wametunikiwa vyeti maalumu vya ushiriki. Zaidi tunaungana na Paul Mushi kwa taarifa.
Ninakupongezeni ninyi wanafunzi wa vyuo vikuu ambao kwa miezi hii miwili mmefanya kazi isiyo na kuchoka na mmeuza vitabu Union nzima kituo cha Dodoma na hapa hivi vya hapa ni milioni 13,000 kama takwimu nilikuwa nazibeba vizuri, lakini mmeuza vitabu vya zaidi ya milioni 70. Mmeingia nyumba za watu wapatao 16,000. Kazi walioifanya huenda mashemasi wengi hatujaifanya, kwenda nyumba kwa nyumba, nyumba 16,000 na vijana hawa wa vyuo vikuu kufika chuo kikuu. Kwa mambo tuliyoyafahamu, ni mtu anayeogopwa kote, sio watu wadogo. Yaani hii timu sio ya watu wadogo, ni watu wa vyuo vikuu, lakini wakachagua kwa miezi hii miwili kwenda nyumba kwa nyumba, ofisi kwa ofisi, wakigonga na nyumba 16,000 zikawafungulia mlango, na vitabu hivyo vimeuzwa na milioni karibu milioni 100 katika union hii, mauzo ya karibu bilioni 100. Lakini hapa naanza kuona jeshi la Bwana, jeshi la Bwana Mungu wa Israeli. Jina la Bwana litukuzwe. Wapungieni mkono kwa amina kubwa hawa vijana. Ninawasaluti. Mungu awabariki.
Wanafunzi hao tuliotawanya kwenye vituo kama ifuatavyo. Conference ile ya SEKI iliyoko Dar es Salaam tuna vituo viwili. Kituo cha Chamazi vijana 25, kituo cha Kijichi vijana 22. ECT upande wa Dar es Salaam sehemu ya Nyaishozi maeneo yale ya Tegeta vijana walioko hapa wako 35, na hapa CTF kituo kiko hapa Dodoma mjini idadi ya vijana ni 29. Tunamshukuru Mungu tumepata mafanikio kadhaa. Kituo hiki cha Dodoma chenye vijana 29 kwa majuma 8 yaliyoishia Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 10. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa walioifanya. Masomo ya Biblia waliofundisha ni jumla ni masomo 1291. Nyumba zilizotembelewa ni 14,713. Watu waliotembelewa ni 36,179 mpaka Ijumaa jana. Maombi yaliyofanyika ni 4,815. Jumla ya mauzo yaliyopatikana mpaka sasa ni zaidi ya milioni 22.
Neno kubwa sana ambalo naweza nikalikumbuka ya kwamba Mungu ametupatia nafasi kwa ajili ya vijana, na kwa mujibu wa neno la leo ni kwamba Tupende kupata milima ya kupanda, kwa maana ya kwamba hii milima ina maana ya huduma ambayo Mungu ametuita kuifanya tukiwahudumia wanadamu. Kwa hiyo canvassing ni programu ambayo imebariki watu na imewafikia watu wengi na machapisho ambayo yamewabariki katika maisha yao ya kiroho, maisha yao ya imani, maisha yao ya afya, maisha yao ya familia. Vijana hao wamefanya kazi kubwa.
Ni nufaa mojawapo ambayo nimelipata au faida ambayo nimeipata kupitia hii kazi, ya kwamba nimesoma vitabu vingi, sio tu kusambaza kwa watu, lakini nimevisoma vitabu vingi kama vile Tuamshe Tena na vitabu mbalimbali. Kwa hiyo nimefaidika hata kuamka kiroho pia. Wito ambao ninautoa kwa wanachuo wenzangu, ikiwa pale Chuo Kikuu cha Dodoma au Chuo Kikuu cha Mzumbe, ikiwa pale Sokoine, ninatoa wito tu kwako ya kwamba wewe mwanachuo, hii ni programu nzuri sana, programu ambayo inafanya tufahamiane na watu zaidi, lakini inatukuza kiroho, lakini pia inatuandaa kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, lakini inabadili maisha yetu.
Manufaa mengine ambayo nimeyapata, nimefanikiwa kuchukua na kununua pia mimi vitabu mbalimbali ambavyo vina manufaa makubwa sana katika maisha yangu. Lakini pia manufaa ambayo nimeyapata ni kuhusiana na kukua kiroho. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwa vinatusaidia kuelewa umuhimu wa kumtambua Mungu na kufanya kazi yake. Lakini pia kuna baadhi ya manufaa ambayo nimepata ni manufaa ya kiafya. Kulikuwa na kitabu kimoja kizuri sana kilikuwa kinaitwa Natural Remedy Encyclopedia. Kile kitabu nimekichukua kwa sababu kina magonjwa zaidi ya 720 yameelezewa na jinsi ya kuyashughulikia kwa kuyatibu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha na kunibariki na kunisaidia kufanikisha hii program.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Vikao vya tathmini ya kazi kwa ngazi ya konferensi kuu vimekamilika huku wajumbe wote kuhudhuria kupitia mtandao. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Rabson Nkoko amesema kuwa bado nchi nyingi zinapitia madhara ya COVID-19, hivyo njia pekee kufanikisha ufanisi wa vikao ni njia ya mtandao. Tupate taarifa zaidi.
Kikao hiki kitakuwa kikao cha pili cha kamati kuu kinachoendeshwa kwa njia ya mtandao ambao unajulikana kama mtandao wa Zoom. Kikao cha kwanza kilikuwa kile cha katikati ya mwaka huu wa 2020 ambacho tulikifanya mnamo mwezi wa 4. Kikao kwa njia ya Zoom ni kikao ambacho kwa kweli kimeletelezwa hasa na matatizo haya ya ugonjwa wa corona ambao umefanya kusiwepo na uwezekano wa kusafiri na kukaa pamoja kutoka nchi mbalimbali. Kabla ya vikao vya design hii tulikuwa tunasafiri tunaenda Nairobi, tunakutanika wote kutoka union zote 11. Lakini tangu ugonjwa ulipokuja mwanzoni mwa mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu 2020, kwa kweli hatukuwa tena na uwezo wa kwenda huko. Lakini basi kwa ujumla vinafanyika tu vizuri. Tulipoanza tulikuwa kwa mara ya kwanza tulikuwa hatujapata uzoefu sana, lakini kwa sababu tulikuwa tumepita kwa na vikao vingine vidogo vidogo vya hapa na pale, basi tulikuwa tumeshaanza kupata uzoefu. Lakini kwa sasa ni kama tunaanza kuzoea, maana sasa ni kikao cha pili pamoja na changamoto zake, lakini kwa ujumla mwisho wa siku, kwa sababu ni vikao ambavyo vinapitisha maamuzi na yanakuwa na nguvu sawa tu kama vile tulikutana pamoja, bado ni vikao vizuri vinafanyika. Lakini kwa kifupi, inavyoonekana kwamba ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikatusaidia kuwa na vikao, tukajadiliana, tukapitisha kwa pamoja maazimio mbalimbali.
Naye ndugu Wilson Mapande, mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, amesema kuwa umekuwa uzoefu wa tofauti kwa kuendesha vikao, na hivyo ametoa wito kwa watu kuendelea kujifunza zaidi kutumia mtandao.
Kadri mikutano hii inavyozidi kufanyika, ndivyo watumiaji wanavyozidi kuielewa mitandao na inapunguza zile changamoto ambazo awali zilikuwepo. Na hata tunatarajia pia mikutano ya mwisho wa mwaka ya Union, licha ya kwamba sisi kwetu hapa Tanzania wajumbe watafika, Lakini wale wajumbe wanaokuja kutoka ECD wao hawatofika, wao pia wataunganishwa kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo ukiangalia karibu mikutano yote mikubwa itafanyika na imefanyika kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba teknolojia inazidi kukua na inasaidia kurahisisha na kufanya kile kile ambacho wajumbe wangekuwepo sehemu husika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunazidi kuwatia moyo wanaotumia mitandao hii waitumie. Mwanzoni inakuwa ngumu, tunakubali, lakini kadri wanavyozidi kuitumia inazidi kuzoeleka na inakuwa mirahisi.
Na kwa upande wake Elinati Leta ambaye ni miongoni mwa waandaaji wa vikao hivyo amesema kuwa vikao vya mtandaoni vinatumia muda mchache hasa katika maandalizi, lakini hata hivyo hali itakapotengamaa ni vyema kurejesha vikao vya kukutana.
Katika kipindi hiki cha mikutano ambayo inafanyika kwa njia ya tuseme online au wanaita Zoom kwa lugha inayoeleweka, tumekuwa tukifanya hivyo tokea mikutano ya katikati ya mwaka. Mikutano ile ilifanyika vizuri na kwa utulivu vizuri zaidi kabisa. Nashauri kwamba ifanyike tu ya kukutana moja kwa moja, kwa sababu unajua katika kukutana mnabadilishana mawazo ana kwa ana. Kwa hiyo kila mtu anakuwa huru kuchangia kwamba hapo kingeenda hivi, kingeenda hivi, kule kwetu hiki kinafanyika hivi, kinafanyika hivi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa huru kujieleza. Lakini ikiwa online, muda kwanza unakuwa ni mfinyu, huwi na uhuru wa kuuliza kila kitu, na pengine mwingine alikuwa anataka achangie, lakini kwa sababu ni kwenye mambo ya online, hivi vitu vimekuja tu hivi majuzi, unaweza useme kwamba nataka kuchangia sasa hivi, lakini kumbe unayenyosha mkono hukuonekana, au wakati huo wewe umekuwa hukuunganishwa wakati huo, inakuwa ni hasara. Au mwingine ameongea, unajua unapoongea na mtu mnaangaliana ana kwa ana, unaweza ukamwambia samahani, kwani hapo ulikuwa unamaanisha hivi na hivi au ni nini? Anakuwa naye pia wazi kukueleza kwa mapana zaidi.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tumekuandalia makala inayoeleza kikundi cha kimishonari kinavyofanya kazi katika maeneo mapya.
Katika kusukuma gurudumu la Injili mbele, waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wametengeneza kikundi kinachojulikana kama Kombeo la Umishonari, lengo kuu likiwa ni kupeleka Injili katika maeneo mapya. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, kiongozi wa kikundi hicho ndugu Sala Jackson Samuel ameeleza namna alivyovutiwa na huduma hizo za kiumishonari ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinafanywa na watu kutoka nchi za mbali, na hivyo kudhamiria moyoni kufanya huduma hizi akishirikiana na watu wengine katika kuyafikia maeneo ambayo hayajawahi kufikiwa na Injili.
Msukumo ulionisukuma, nilipata hatua ya kwanza kuona wazungu wakipeleka umishenari huku Tanzania na kupata historia ya kanisa hili, kuone kwamba kwanza ilianzia na watu wa mishenari kutoka Ujerumani, lakini nilipopata hilo tena baadaye Waingereza, nilipatwa na wivu kwamba mimi niko Tanzania lakini sifanyi kazi kama hii, na sikuona mtu ambaye ninaona akifanya inafanyika katika namna tu ya kwenda na kusitopishwa. Na mimi nikatamani kwamba nifanye kwa muda mrefu. Je, nifanye nini? Nikatamani wakati mwingine kupata shuhuda mbalimbali kwa wachungaji na watumishi wenzangu ambao wako katika kazi ya Bwana. Lakini siku moja sitasahau na sitataja jina la mchungaji huyo, nilimwambia mimi nahitaji kuwa missionary. Akaniuliza swali, unaweza kuwa missionary? Missionary inahitaji gharama. Nikamwambia gharama huwa haitokei, inabidi itafutwe. Namshukuru Mungu kwa hivi sasa ninapokuwa nafanya kazi hii tangu 2012 nilianza safari ya kujitolea kuwa missionary wa kwenda huku na kule. Kuna mikutano ya wainjilisti, ya wachungaji. Nilikuwa nikihakikisha nahudhuria kwa gharama ambazo niseme ni zangu, lakini Yesu alikuwa ananipatia kulingana na msukumo uliokuwa ndani yangu.
Naye Msafiri Mrindoko ambaye ni katibu wa kundi hilo amesema kuwa jambo kubwa ni namna kundi hilo linavyowasaidia kikamilifu hasa katika kazi ya kuongoa roho za watu.
Kanisa la Waadventista wa Sabato tuna kipengele kikubwa ambacho tunachokizungumzia ya kwamba huduma yako kwa Yesu ama huduma yangu kwa Yesu. Kwa hiyo binafsi nimejengewa namna gani ninavyoweza kusimama na kutoa huduma yangu kwa Yesu, na mimi kukaa binafsi kusambaza Injili, kujitoa binafsi, ambayo ndio mwito mkuu tulioitiwa kwamba hakikisha kwamba kila mmoja anashiriki kikamilifu katika kuongoa roho.
Kama ilivyo wahenga wasemavyo, katika kila mafanikio ya mwanamume yupo mke bora anayesukuma mafanikio hayo, na hili linadhihirishwa kwake Bi Joyce Sala ambaye amekuwa msaada katika huduma ya utumishi wa Sala, na hapa anaeleza zaidi.
Akanielekeza namna ya kufanya kwamba katika utumishi huu we ndio unatakiwa kuwa kielelezo, wewe mwanamke ambaye ni mke wa mtumishi. Kumbuka mimi ni mtumishi wa mtumishi. Bila mimi huyo mtumishi hataweza kusimama mbele za watu.
Katika huduma hii mtumishi wa Mungu Sala ametimiza neno la maandiko matakatifu lisemalo, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, ambapo hajamwacha nyuma kijana wake mdogo wa miaka 3.
Alipenda labda mafungu mengi, labda ya yote basi. Watendeni watu mema. Zaburi 136 mstari wa kwanza.
Lakini je, kanisa linasema nini kwa huduma hii ya kundi hili la kimishonari? Mchungaji Philbert Mwanga, mkurugenzi wa idara ya huduma na uinjilisti Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, anaeleza zaidi.
Kundi zuri hapa ni kwa sababu wamejitoa kwa kazi ya Mungu. Ni moja ya vitu ambavyo vimepotea ndani ya kanisa siku hizi. Watu zamani walikuwa wanajitoa, hawahitaji malipo, wakitumwa kwenda kazini wanafurahia, wengine wanashauku kwenda kazini, lakini wanaojitoa siku hizi ni wachache mno. Niwaombe tu katika jambo moja, kama makanisa na kama pia viongozi wa maconference na mafields, hawa washiriki wanapojitoa, sisi kama wachungaji ambao tunalipwa zaka na sadaka kwa sababu ya huduma yetu tunaifanya ya muda wote, maana sisi ni full time. Hawa washiriki ambao tunaita wa part time tuwasupport kwa maombi na hata katika njia yoyote turahisishe kazi ifanyike. Kama unions tumekwisha wasupport tayari, wamekutana na viongozi wa union, wameongea nao na wamewakubali kwa jinsi ambavyo wanatenda kazi. Na najua katika ngazi ya ma conference nao watawasikiliza ndugu hawa na kuwapokea vizuri.
Mtazamaji, ukumbuke tu kazi ya Mungu inafanywa na kila mmoja ili kutimiza agizo la Yesu linalosema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na hivyo ni jukumu letu kuchukua silaha na kuingia katika kazi ya Mungu. Kundi hili la Kombeo la Umishonari limedumu katika kipindi cha miaka 3 likihusisha watu mbalimbali wanaojitoa kuyafikia maeneo mapya.
Naam, asante sana naitwe Eliesa Kimweri na kiukweli tumeguswa sana na makala hii. Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini.
Na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuungana nami katika dakika 5 za Kivulini, ambapo leo niko na dada mjasiriamali, niko na dada Roslyn Manento pamoja nasi katika dakika hizi. Atatuambia yeye ni mjasiriamali wa nini.
By professional mimi ni mfamasia, lakini namshukuru Mungu pia ni mjasiriamali.
Na ujasiriamali ambao tumebobea zaidi ni ujasiriamali wa kutengeneza mifuko ambayo inaitwa jina maarufu kama viroba.
Maana ninaona uko na mmoja hapa, pengine tukiufungua kwa uzuri kabisa mifuko ya namna hii.
Ya, hii ndio mifuko ambayo tunaita mifuko ya viroba. Mara nyingi watu huwa wanachanganya, wanakuja pale kiwandani wakiwa wanadhani kwamba tunatengeneza ile mifuko mbadala ya karatasi au ile ya kitambaa kidogo ambayo ina decompose.
Mifuko ile ya karatasi.
Hii inaitwa kwa Kiingereza PP woven bag. Ni mifuko ambayo tunatumia material mbalimbali. Ukitembelea pale kiwandani tuna aina za material ambazo tunatumia, inachanganya kwenye mashine na inatengeneza nyuzi.
Ndio inakuja inatoa.
Zile nyuzi zinachukuliwa, zinawekwa kwenye mashine nyingine, ndo zinasukwa mpaka zinatoa mfuko aina ya kiroba kama ambavyo utauona hapa kwenye picha.
Pengine kabla hatujasonga zaidi, wazo la awali, unajua kila mjasiriamali anapoanza jambo anakuwa amefikiria, ameona mbele, au mwingine aliona kuna changamoto mahali fulani ndio akapata akili hapo. Nyie kwenu ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka mkafikia kutengeneza fursa hii ya mifuko?
Yeah. Kwa kweli ni safari ndefu kidogo. Kabla ya kuanza hichi kiwanda tulikuwa na biashara nyingine ambayo tunamsapoti kaka yangu ambaye yeye anaishi China. Huwa analeta mizigo Tanzania. Kwa hiyo kuna kipindi watu wengi sana wakawa wanaoda hivi viroba kutoka China, vinatengenezewa China vya saizi mbalimbali, vinakuja hapa bandarini. Mimi saa nyingine nawasaidia kuwapelekea bill zao, najua kabisa na packing list nikiangalia naona ni viroba. Sasa nikajaribu kumuuliza kaka kwamba kwani hivi viroba vyote hapa Tanzania vinatengenezwa China?
Inatoka nje.
Akasema hapana, kuna watu ambao wameshaoda mashine, ni kwamba havitoshelezi hapo nchini. Kwa sababu pia unajua baada ya uongozi uliopo serikalini kusisitiza kwamba kwenye habari ya kilimo, viwanda, tukaona labda fursa za kilimo nazo zimekuwa ni nyingi. Na ukija kwenye kilimo ni mazao, na mazao watahitaji tu mifuko. Nikaona ya kwamba kwa nini tusipate kuwa na kiwanda hapa badala ya mtu kuhangaika kwenda mpaka China kuchukua mifuko kuileta hapa, bado it's cost na vile vile ile shelf life inapungua. Kwa nini tusilete raw materials tukafungua kitu hapa tukaweza kutengeneza hii mifuko hapa hapa tukasupply kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo wazo lilipokuja tukakaa tukaandika chini mradi, tukaweka plani zote chini, tukatafuta eneo. Mwanzo tulikuwa tuna eneo Baobab hapo ambalo lilikuwa ndio tuweke hicho kiwanda kidogo. Mwanzo tulikuwa tumefikiria kitu kidogo. Baadaye katika mambo ya ujenzi na permits, kwa sababu ilikuwa procedure ndefu kidogo kupata vibali, lile eneo likaonekana halitafaa. Bahati nzuri serikali ikatangaza kuuza viwanja Mlandizi. Kwa hiyo tukapata hiyo taarifa, tukanunua kiwanja cha heka 3 pale Mlandizi, tukaendelea na ujenzi pale na tukafanikiwa kwa neema ya Mungu tukaleta mashine 18 za kutengeneza nyuzi pamoja na mashine nyingine kubwa ya kutengeneza kufanya mchanganyo. Tukaona kwamba okay, tukishachanganya, tukishapata nyuzi, tukishatengeneza hii inakuwa ni marol fulani makubwa tu. Sasa kwa nini tusilete na mashine za kushona tukawa tunashonea hapa hapa badala ya kuchukua rolls?
Manake mlikuwa mnazipeleka mahali tena kwa ajili ya processing.
Mwanzo tulikuwa tunapeleka mahali kuprocess. Lakini tukaona hapana, tulete hizo mashine hapa hapa ili tuweze kufanya the whole thing hapa hapa. Ukitoka kutoka kwenye raw material tutoe moja kwa moja mfuko kama unavyoonekana. Kwa hiyo
Mfuko unakuwa umeanza kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
yes, mpaka ya mwisho. Kwa hiyo ukija kututembelea pale kiwandani tutakuonyesha procedure zote zinavyoenda mpaka kupata hii last product ambayo ndio inaenda sokoni. Na ukiuangalia mfuko huu utaona kwamba uko plain. Sio kwamba tunatoa, hauna nembo yoyote.
Hauna nembo yoyote.
Sio kwamba tunatoa plain tu. Tunatoa pia according to wewe mteja unatakaje. Kwa hiyo tunafanya pia printing. Na tumeshafanya kwenye kampuni ya pamba, tumeshawatengenezea mifuko tukaweka lebo yao. Tunafanya pia na kampuni nyingine ambao wanapaki mchele, tunawawekea lebo yao. Kwa hiyo hata lebo tunatengeneza.
Kwa hiyo mteja anaweza akaagiza mifuko ambayo tayari ina lebo moja kwa moja.
Exactly.
Sasa tunapozungumza hivi, kampuni ina muda gani, lakini pia vipi, tuseme mzunguko wa hizi bidhaa mnauonaje?
Kwa kweli rasmi tulianza mwaka 2016.
Japo kama unavyoelewa katika biashara yote mwanzo huwa kuna changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini zile changamoto tulizichukulia kwa wema kabisa kwa sababu zilitusaidia kujua wapi tujirekebishe, twende vipi, kwa sababu ilikuwa ni biashara mpya. Kwa hiyo tuliweza kuenda taratibu taratibu mpaka mwaka jana kwenye mwezi wa pili tulifanikiwa kuja sasa kwenye full capacity, ambapo mashine zetu zote zinafanya kazi na tunamshukuru Mungu, tunaona soko ni kubwa, uhitaji wa mifuko ni mkubwa, wala sisi tu hatuwezi kutosheleza.
Yaani kwa hiyo una maana kwamba kuna wakati ambapo nyie mna wateja wanahitaji zaidi alafu nyie hamwezi kuwatosheleza.
Kwa hiyo kabisa kuna saa inabidi tu outsource kwa sababu ya mahitaji ya mifuko hii ni makubwa.
Ni makubwa sana.
Watu sasa hivi wamestick sana kwenye kilimo. Kwa hiyo wana mazao, unakuta mtu ana godown ameweka mahindi pale, haelewi ata preserve vipi. Kwa hiyo wanakuja wanaleta oda zao kwa ajili ya kutengenezewa mifuko. Na nataka kuambia wasikilizaji na watazamaji ni kwamba usikae sehemu moja tu ukaona kwamba hapa panatosha. Hapana, fursa ziko nyingi, ziko kila mahali. Usiridhike pale tu ulipo iwapo una nguvu na iwapo una uwezo wa kufanya kazi zaidi. Mungu yuko pamoja nasi na anafungua akili zetu, ametupa macho, ametupa masikio, ametupa kila aina. Na namshukuru Mungu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu tuna fursa mbalimbali za kujifunza mambo mbalimbali chini ya kanisa. Kwa hiyo niwatie hii moyo.
Shukuru, ninaamini mtazamaji pia amejifunza mambo mengi sana mazuri, lakini tunakupataje sasa tukihitaji huduma yenu?
Sawa kabisa. Okay. Kiwanda chetu kiko pale Mlandizi. Ni Mlandizi kabisa pale center, ambapo kama unaelekea Ruvu mkono wako kushoto kuna kituo cha polisi. Baada tu ya kituo cha polisi, hapo ndio maeneo ambayo kiwanda chetu kipo na kinaitwa TC Industries Limited. Utakiona hata kwa bonde tu hivi kinaonekana vizuri sana. Na pia kama wewe hutaweza kufika Mlandizi, unaweza ukatupata kwa namba ya simu ambayo ni 0715433611. Nitarudia 0715433611. Karibuni sana, utafika pale tutakuhudumia kulingana na hitaji lako. Mungu akubariki.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kuletewa pia analetewa mpaka mlangoni.
Yes, huwa tuna service ya delivery. Ukitoa oda sio lazima uende Mlandizi kufuata mzigo wako. Tuna service hiyo ya transportation ambayo utatuambia ulipo, ambayo inakuwa hamna limit kwamba ni Dar es Salaam tu. Tunafika hata mikoani. Tunafika hata mikoani, ni mradi tu utupe address kamili na tutakuwa umeshatueleza njia gani unataka mzigo wako kufikie. Kwa hiyo tunasambaza Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana mtazamaji, ninaamini umejifunza mengi na namba imeshatolewa. Fanya basi hima ili upate huduma iliyo bora. Mimi nikushukuru sana na niseme imekuwa chachu ya wanawake wengi kupambana katika swala zima la maendeleo.
Asante sana, nashukuru pia kwa kupata nafasi hii.
Naam, asante mtazamaji wa Kivulini, tunafika mwisho hivyo. Na nikusihi uendelee kutazama Mbiu ya Kusini, lakini kama ilivyo kawaida juma lijalo tutakutana tena katika sehemu hii nikija na kitu kingine kizuri sana kwa ajili yako. Na umekuwa nami Spora Mseli na mgeni wangu leo amekuwa ni dada Roslyn Manento. Tunakutakia utazamaji mwema wa kipindi kinachoendelea hivi sasa, Mbiu ya Kusini.
Na mtazamaji, ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Faida za papai ni nyingi. Papai ni miongoni mwa matunda yanayotumiwa mara kwa mara katika milo. Wakati mwingine tunda hilo huliwa pamoja na mengine kama fungu la matunda baada ya mlo au yakiwa yenyewe badala ya chakula.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji kama ilivyoandaliwa naye Joseph Emmanuel. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Greetings, friends. Today in our video time together, I'd like to share a story with you. It's a personal story, one that has helped me to understand in a very real way a treasure that God has given to his last day remnant people.
Salam rafiki. Leo napenda kukushirikisha habari moja binafsi ambayo ilinisaidia sana kuijua vyema hazina ambayo Mungu amewapatia watu wake katika siku za mwisho. Palikuwepo na mtu mmoja aitwaye William, mhandisi, mkulima na mfanyabiashara. Yeye pamoja na mke wake Isabella waliishi Marekani. Hawakuwa Waadventista wa Sabato. Baadaye mke wake alibatizwa na kujiunga na kanisa, lakini William yeye hakujali masuala ya kidini. Siku moja wakati wa makambi, mke wake Isabella alimkaribisha mumewe kanisani. William naye alienda. Akiwa amekaa vyema mahali pake, William alimsikia mhutubu wa asubuhi akihubiri kwa namna ambavyo ilimgusa sana. Alikuwa akimuhubiri Yesu. Wito ukatolewa. William naye alijitoa. Baadaye alibatizwa na siku moja akawa mzee wa kanisa, kiongozi kanisani kwake. Yesu alimbadilisha. Watu hawa wawili, William na mkewe, ni wazazi wa babu yangu. Na yule mhubiri wa asubuhi alikuwa Ellen White. Kwa kweli huwa inanifurahisha sana ninapofikiria kuhusu huduma ya Ellen G. White. Sio kwa sababu ya unabii wake, bali kwa jinsi Mungu alivyomruhusu kuugusa familia yangu kupitia hubiri lake la asubuhi ile. Leo nina imani zaidi katika kazi ya roho ya unabii kwa sababu ya maandiko yake ambayo yanamuinua zaidi Kristo kuliko vitu vingine. Tunaambiwa katika kitabu kiitwacho Katika Ulimwengu wa Roho, imani huongezeka kwa kumtazama Yesu, ambaye ndiye kitovu cha mazuri yote na upendo. Kadri tunavyoitafakari mbingu, ndivyo tunavyozidi kuona uzuri wa dunia. Kadri tunavyozidi kukaza macho yetu ya kiimani kwa Yesu, ambaye katika yeye matumaini yote ya uzima wa milele yamejikita, ndivyo imani yetu inavyokuwa. Huu ni mmojawapo tu ya mifano ambayo Ellen G. White anamuinua Yesu.
Just one of so many examples where Ellen White uplifts Christ. Her writings are filled with hopeful, encouraging messages. But who was Ellen White?
Na yeye mwenyewe Ellen White anasema katika kitabu cha Pambano Kuu, ukweli kwamba Mungu amewafunulia watu mapenzi yake haujaondoa hitaji la uwepo uongozi endelevu wa Roho Mtakatifu. Kinyume chake, Roho aliahidiwa na Mwokozi kwamba atalifunua neno lake kwa watumishi wake.
kuwatangazia na kuwasaidia namna ya kutumia mafundisho yake. Ellen White hakika alikuwa mwanamke wa pekee sana ambaye kwa kukidhi kwake vigezo vyote vya unabii wa kweli vilivyomo katika Biblia alisaidia kuasisi kanisa la Waadventista wa Sabato. Nao walikuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, "Nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa." Nami nakualika rafiki kuipokea baraka hii ambayo Mungu amelipatia kanisa.
Of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.
Na mtazamaji, tumerejea tena, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tukukumbushe tulionayo katika dawati letu la habari. Wainjilisti wanafunzi 116 wahitimu programu ya uinjilisti wakati wa likizo ndani ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Vikao vya konferensi kuu vyakamilika kwa njia ya mtandao. Katika habari za kimataifa, shirika la ADRA lasaidia zaidi ya kaya 2500 katika nchi ya Haiti. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Kurasini yatarajia kuanza ujenzi wa studio. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la kupambana na maafa la Kiadventista ADRA limetoa msaada wa fedha kwa zaidi ya kaya 2500 katika nchi ya Haiti kufuatia ongezeko la kima cha chini cha mishahara ikiwa ni madhara yanayotokana na COVID-19. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kutokana na kusambaa kwa kasi kwa COVID-19 katika nchi ya Haiti, hali ya hatari imetangazwa nchini humo mara tatu, ikizuia watu kusafiri, lakini pia kufungwa kwa shule pamoja na makanisa. Wakati vikwazo hivyo vikisaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu hatari, kumekuwa na matokeo hasi kwa upande wa kiuchumi nchini humo na kufanya wananchi nchini humo kuishi kwa kiwango cha chini ya $2 kwa siku. Kwa maana ya kwamba siku bila ya kazi ni siku bila ya chakula. Fritz Bereth, mkurugenzi wa ADRA nchini humo, amesema ya kwamba katika kukabiliana na hali hii tata, ADRA wameamua kuongeza nguvu ya manunuzi ya watu wa hali ya chini katika mazingira yanayowazunguka. Tunataka kuwasaidia watu waweze kupata mahitaji muhimu ikiwemo chakula na vitu vinginevyo. ADRA imesaidia kupeleka fedha kwenye nyumba zisizopungua 2600 ambazo zina watu wasiopungua 13,000 kusaidia hawa watu kupata mahitaji yao ya kila siku kulingana na kiwango cha mishahara kilichowekwa katika nchi hiyo ya Haiti. Ukiachana na fedha zilizotolewa na ADRA, pia ADRA imetoa vijuzuu vyenye mafundisho ya namna ya kukabiliana na ugonjwa huu wa COVID-19, lakini pia wametoa vyombo vya kusafishia mikono. Kufuatiwa ripoti ya shirika la afya duniani, yani WHO, kuna zaidi ya kesi 9,000 za maambukizi ya COVID-19 na vifo visivyopungua 230 katika nchi hiyo. Watu wengi wamejifungia ndani wakijiganga, sio kwa sababu ya kupenda, lakini kwa sababu ya kukosa tiba inayostahiki.
Naam, asante sana Daniel Mgopa kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Naam, tunaangazia sasa habari za muziki na maburudisho. Kwaya ya Kurasini imeanza mipango ya ujenzi wa studio na shule ya muziki kama sehemu ya kumuenzi marehemu mwalimu mkongwe wa kwaya hiyo ya Kurasini, marehemu Mwalimu Samson Kibaso aliyelala usingizi wa mauti mapema mwanzo wa mwaka. Tupate taarifa zaidi.
Kwaya Kurasini ina umri wa miaka 30 sasa. Kwa mwaka huu tuna waimbaji karibia 80 na walio hai, nasema walio hai ikiwa na maana wale walio active kwenye mazoezi na kwenye matukio kadhaa Ni watu kama 60 na 65, 70 ambao tunakuwa kwenye matukio. Kwaya yetu imebarikiwa ku record album za audio 43 na tuna video 8, na hivi karibuni tumerelease pia wimbo mmoja kama kumbukumbu ya mwalimu wetu, Mwalimu Nyakonda Kibaso, ambaye alitunga wimbo ambao ulikuwa unasema siku zake za mwisho. Huu wimbo aliutunga na akauacha, na sisi kama walimu tukaibidi tuumalizie, na kwa kuumalizia tukaamua turekodi kwa kumwenzi pia mwalimu. Kwa hiyo tukaurekodi na tayari uko hewani. Kwaya yetu ina malengo makubwa kama mwaka huu tunaomaliza, maana tunaanza mwaka mwingine wa Kisabato. Tumeplan kuweza kuwa na studio ambayo itajulikana kwa jina la mwalimu wetu Kibaso Memorial Studio, na tayari tuna jengo pale kanisani ambalo tunaliweka vizuri kwa ajili ya kuweka hiyo studio, na bado tuko kwenye mikakati ya kuanzisha pia shule ya mziki pale kanisani.
Naam, asante sana Mwalimu Joseph Oola kwa mipango hiyo mizuri, na sisi tunawatakia kila laheri katika kutimiza mipango hiyo. Na mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyotazama, na nikianza na maoni yake Benjamin Mnuo wa Boko. Yeye anasema inadhihirisha kuwa zawadi inarudisha uhusiano mzuri kati ya watu wawili, hasa wanandoa, bila kujali ni zawadi yenye thamani kiasi gani. Lakini nikiangazia maoni yake Raheli Anderson wa Simiyu, yeye anasema mume amedhihirisha upendo kwa mkewe hata wakati wa shida kwa kuthamini uwepo wake. Lakini ikiangazia maoni yake Benson Elia wa Mbeya, yeye anasema mume anarudisha furaha ya mke wake baada ya kuona mkewe amechoka sana na safari. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na nikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea, na tunamaliza Mbiu ya Kusini kwa mashairi yake mchungaji Christopher Mwashinga anayosomwa na mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi. Kwa heri mpaka juma lijalo tena, na Bwana akubariki.
Usifiwe Mungu wetu unayeishi mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu alotufia dhambini. Yeye rafiki yetu katuokoa dhambini. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Anatupenda kwa nia, atuita ndugu zake. Shetani kitu zengea, tutakimbilia kwake, yu tayari kuokoa. Akuitapo uitike. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Yesu ni mwenye huruma ndugu, tunakwambia, ni mpole tena mwema tunapomkaribia. Ndiye Bwana wa uzima, mkombozi wa dunia. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Twajisikia furaha kuitwa rafiki zake, damu yake Kalvari kipatanisho pekee. Kwa ncha ya misumari tumekuwa ndugu zake. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto.